ODM, ODM, ODM. Asanteni sana wazee, wakina mama, vijana, bibi na bwana, hamjambo? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir, takbir, takbir! Asanteni sana. Vile nilisema hapo mbeleni, mimi nilitoa ajenda. Nilitoa nini? Nilitoa nini? Nilitoa ajenda. Kawachie nyinyi mchambue, kisha vile vile mniarifu vile nyinyi mnavyofikiria, vile nyinyi mnavyoona. Na mimi nimesikia pale, nimeketi kwa makini sana, kila mmoja amenguruma hapa. Nimesikia kina mama, nimesikia vijana, nimesikia wazee, kila ndege ambaye ananguruma ananguruma na kilio chake. Sasa mimi lakini nafikiri mimi nimeelewa. Sasa kuna mambo mimi nataka kusema kifupi sana. Eneo hii nimesema mara mingi nikija hapa ya kwamba eneo hii ilibaki nyuma kimaendeleo kuanzia wakati enzi ya mzungu. Hapa inakuwa inaitwa Northern Frontier District hadi Lamu huko. Eneo hii hayo nilikuwa. Sasa mimi tulipoleta mabadiliko, tukaleta mtawala mpya wakati wa NAK, mimi nikaweka waziri wa barabara na ujenzi katika taifa letu. Mimi nilikuja eneo hii yote, tena eneo hili lingine kuanzia upande ile Turkana, kaingia pande ile ya Marsabit, nikaja eneo hii kuanzia Garissa hapa Wajir mpaka Mandera. Nikaenda kwa Ikulu na kuongea na Bwana Kibaki, nikamwambia, unajua wazungu walipokuja hapa walijenga reli kutoka Mombasa hadi Kisumu, baadaye wakatoa wengine Nakuru mpaka ya Uganda mpaka Kampala, ingine Nakuru Eldoret, ingine Nairobi Nanyuki, ingine Voi kuelekea upande ya Tanzania. Sasa Kenya imejengwa katika hiyo uti ya hiyo reli. Hapo ndio miji zimetokea hiyo reli ambayo walijenga. Eneo zingine kubwa ya Kenya ambayo iko mashariki, asilimia karibu 70 hakuna maendeleo. Sasa mimi ningependa wewe katika enzi yako uwe rais ambaye chini yake Kenya imepanuliwa ikapelekwa mashariki. Nikamwambia mimi nilikuwa nimeenda Ethiopia kukutana na waziri wa barabara wa Ethiopia. Wakaniambia kwamba hii barabara kutoka Ethiopia kuna shida, manake sasa Eritrea imeenda, wanaenda mpaka kule Djibouti kule kuleta bidhaa zao ndani. Lakini unafikiri kusini mwa Ethiopia inaweza kupata huduma vizuri kutoka kwa bandari ya Mombasa? Nikamwambia sasa mimi nataka nikubalia nianze mazungumzo tujenge barabara kutoka Kibwezi Kuingia Kitui kuelekea Marsabit mpaka Moyale. Halafu vile vile tujenge barabara ingine kutoka hapo Isiolo ikipitia Modogashe ingia Wajir ende mpaka Mandera. Alafu ingine toka Garissa.